Tunaambiwa serikali ya Tanzania na Japan zimesaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa magongo maarufu kama baseball utakaogharimu zaidi ya shilingi milioni 170 za Kitanzania. Tupate taarifa zaidi.
Akishuhudia zoezi la utiaji saini mkataba huo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amesema kuwa ni jambo kubwa la kujivunia, kwani litakuwa na hamasa tosha kwa maendeleo ya mchezo huo nchini na kufanya vijana wengi wenye vipaji kujitokeza kushiriki.
Mpango wetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba Olimpiki ya 2020 tunapeleka wachezaji wengi zaidi. Tukiwa na viwanja hivi tuta train watu wetu vizuri, wata qualify kwenda Olimpiki. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hela zilizotolewa zikajenge uwanja uliokusudiwa, lakini pia uwanja huu utunzwe na kuhifadhiwa vizuri na vijana wajitume ili tupate watu watakaotosha kwenda Olimpiki. Tunaamini huu ni mwanzo, tutasukuma na michezo mingine na kuwaomba wadau wengine tusaidiane na serikali katika kujenga miundombinu ya michezo na kuhakikisha kwamba michezo yetu inasonga mbele.
Kwa upande wake, balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida amesema ni faraja kwa taifa lake kudumisha ushirikiano na Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo michezo, lakini kwa ajili ya kutunza uwanja huu amesema utakuwa chini ya usimamizi wa shule ya sekondari ya Azania ya chama cha Baseball Tanzania, lengo likiwa ni kuhakikisha vizazi na vizazi katika taifa vinanufaika.
So that's the viewers or journalists will have more comfortable the situation. And then for the media or broadcasting, then maybe just the Honorable Minister will explain. But anyway, we try to make those participants, including players.
Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.